Experience yangu ya kwanza nikija Nairobi, the first thing that actually scared me ilikuwa ni population. I was with my uncle, I think, and I was in class 5. Nakumbuka tukishuka gari, nafikiri ilikuwa ni Gikomba bus stage. Naona watu wamejaa, nikafikiri kwani huyu jamaa amenipeleka soko ama tunaenda wapi? So by the time I realized actually tumefika Nairobi sasa, mimi nilikuwa nimechanganyikiwa. Actually I wanted to go back home. Jamaa amenishika mkono hivi tunatembea, lakini kuna wakati mkono unaponyoka nampata kama mita ngapi, kaa 5 mbele yangu. Unacheki? Sasa I think that was the most scaring part. A lot of people, you could not cross roads, magari mengi, sijai kuona magari mengi wakati mmoja katika barabara. Nafikiri sasa huo ndo baadaye nikagundua ati ndio msongamano. Vehicles were not moving actually. Mnaweza kupita katikati ya magari, watu wengi na vitu kama hivyo. Another thing, pale CBD manzee, aya ya CBD ililetea shida. It took me 2 years kujua CBD buildings ziko wapi. Nilikuwa na because I used to go where I was working, Accra Road. So Accra Road saa zingine nilikuwa natembea mwenyewe mpaka najipata niko Hilton. Saa zingine natokea huko Afya Center. So I think hizo buildings, watu wengi, kelele za Nairobi. Kitu kingine nachukia kuhusu my first experience ni honi na kelele za magari. Oh my God, how I miss my home country. Oh, is it home country? My countryside. Yeah, I think that is what I remember most.